Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Ni aje bro?
Mambo safi tu, ni aje?
Swali kama kawaida.
Aisee, tunamshukuru Mungu, good good kabisa. Yeah.
E bwana, mambo ni moto kweli kweli. Sasa hivi mtandaoni kumechafuka, mtandaoni kimewaka kweli kweli. Bila shaka unafahamu sekeseke ambalo linaendelea kwa sasa mzee baba.
Yeah, nalifahamu la Steve.
Steve mzee wa michango amechukua wazifa.
Unanikumbusha mbali ukisema mzee wa michango.
Unavyokuwa unamuona Steve Nyerere hana wazifa wa kuwasimamia ama kuwaongoza wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Cha kwanza, to be honest, hana sifa ya kuwa kiongozi. Yaani hilo tu tuliweke wazi, hana sifa kabisa.
Steve Nyerere
Ukiwa na kiongozi ambaye anaweza kutengeneza matabaka, ukiona mtu wa namna hiyo ambaye anaweza kutengeneza matabaka, huyo hana sifa ya kuwa kiongozi. Umeona? Lakini pia yaliyofanyika Bongo Movie, ambayo aliyafanya Bongo Movie, ndio vitu ambavyo vinapelekea watu kuona kwamba huyu hafai kuwa kiongozi au msemaji wa Bongo Flava. Kwa hiyo ukienda kufanya kitu chochote ambacho hauna experience nacho, maana yake ni nini? Changamoto zao huzijui, vitu wanavyovipitia, njia ambazo wanatakiwa uwasaidie wewe kama msemaji waweze kufika, huwezi kuzifahamu. Mimi nafahamu changamoto za Bongo Movie. So mtu anaweza akasema kwamba sanaa ni ile ile ndio, lakini sanaa ni ile ile, lakini njia zake ziko tofauti. Njia zake ziko tofauti, uwasilishaji wake uko tofauti, na namna ya utendaji ule wa kazi haufanani. Changamoto zake hazifanani. Unawezaje kwenda kumsemea Diamond Platnumz? Wewe Steve Nyerere, unawezaje kwenda kumsemea Marioo? Bongo Flava wanaenda kuumia, usifikiri wao wajinga kuandamana kupiga kelele. Sio tu kwamba hana sifa, kwamba haijui tasnia ya Bongo Flava vizuri. Watu wanaangalia ule upigaji aliokuwa akiupiga Bongo Movie. Michango ile ambayo ilikuwa inakusanywa kutoka kwa viongozi mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanahofia, wanaona kile kilichokuwa kinatokea Bongo Movie, ile tuseme ile fimbo waliokuwa wanapigwa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Movie, ndio fimbo inayokuja kupigwa sisi wasanii wa Bongo Flava. Lakini pia mbali na hilo, ni mtu ambaye ana matabaka. Ni mtu ambaye ana matabaka. Wewe usipokubaliana naye basi ujue amekutenga na huwezi kupata dili lolote. Sasa kiongozi hayuko hivyo. Kiongozi anaongoza, haijalishi unakubaliana naye, haijalishi ukubaliani naye. Kiongozi anaongoza watu wote wanaomkubali na wasiomkubali. Ndio maana unaona hayati John Pombe Magufuli, sio kwamba alikuwa anakubalika na raia wote, lakini alikuwa hawezi kusema kwamba barabara siwezi kupeleka Kimara kwa sababu watu wa Kimara hawanikubali. Sio kiongozi, sio kiongozi hutaki kuwa na sifa za namna hiyo. Unaona hayati alikuwa anapeleka maendeleo sehemu zote, sehemu ambazo anakubalika, sehemu ambazo alikuwa hakubaliki. Mwangalie Kikwete, Mwanza ni sehemu ambayo ilikuwa ni kambi ya upinzani, Kigoma, ukanda wa ziwa ule. Lakini haimaanishi kwamba ule ukanda wa ziwa kulikuwa kuna kambi ya upinzani, walikuwa hawapeleki maendeleo. Maendeleo yalikuwa yanaenda. Sasa tatizo kubwa la Steve ni mtu ambaye ana utimu.
unamuunga mkono Diamond Platnumz.
Namuunga mkono Diamond Platnumz, namuunga Nay wa Mitego, namuunga mkono Baba Levo, na waunga mkono wasanii wote wa Bongo Flava wanaopiga vita Steve Nyerere kuwa msemaji wa Bongo Flava.
Sawa, nimeona maneno mengi ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameandika kwenye Insta story. Ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba serikali yetu ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia mambo ya sanaa ama nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kudhalilisha taifa. Hayo ni maneno ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameandika kwenye ukurasa wake Instagram, kwenye Insta story, kwamba kuna watu ambao unaweza kuwaweka kwenye sekta fulani Lakini wakadhalilisha taifa. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz. Unavyokuwa unaona Diamond Platnumz ameandika ujumbe kama huu, wewe unauchukuliaje?
Kwanza wanaguswa ndio maana wanaandika jumbe kama hizo. Wanajua ni dhahma gani inakuja kwenye kiwanda chao. Wanajua madhaifu aliyokuwa nayo Steve ama mapungufu aliyokuwa nayo Steve, wanajua kabisa yanakuja kuathiri kiwanda chao cha Bongo Flava. Kulikuwa kuna misiba ya Bongo Movie. Kama ulikuwa hauko timu Steve, basi ujue msiba wako utachwa solemba. Kama ulikuwa una harusi lakini wewe uko kwenye Bongo Movie, kama ulikuwa hauko timu Steve, hauungi mkono harakati za Steve, basi ujue wewe harusi yako itaenda kiholela, na atajitahidi hata kushawishi watu, wasanii wakubwa wasiweze kuambatana kwenye shughuli yako. Kwa hiyo kwangu mimi nawaunga mkono wote wanaopinga Steve Nyerere kuwa msemaji wa Bongo Flava. Kwanza hana sifa. Hana sifa. Nadhani mtu ambaye anastahili kuwa msemaji wa Bongo Flava ni watu kama wakina Juma Nature, ni watu kama kina Inspector Haruni, ni watu kama kina Professor J, ni watu kama kina wapo wengi sana ambao wakina Afande Sele, wapo watu wengi sana ambao unawatizama wakina Mwana FA, wakina yupo mtu kama AY, yupo kama mtu FA. Watu kama hao wana vision kubwa sana ya industry. Wanaifahamu vizuri industry. Unawezaje kumwacha mtu kama Mwana FA? Unawezaje kumwacha mtu kama AY
Awe msemaji?
Awe msemaji wa Bongo Flava, unaenda kumpa Steve Nyerere? Hai make sense. Unawezaje kumwacha mtu kama Matonya? Unaachaje kumwacha mtu kama basi Lady Jaydee? Wakina Raisi unaweza kusema wako nje lakini wapo, wakina Hafsa Kazinja. Unawezaje kuacha watu kama hawa ambao wanaijua industry kindaki ndaki, wanajua changamoto zake, wanajua namna kuiongelea vizuri industry yao? Unawaacha watu kama hawa, unaenda kumpa Steve.
Diamond Platnumz anasema kwamba bwana Fid Q, mbele ya kamera unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima kubwa. Ehe, mambo hayo. Heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu sana. Umeiona hiyo? Diamond Platnumz anasema kwamba Fid Q amejivunjia heshima kumuunga mkono Steve Nyerere kuwa msemaji wa wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni kweli kwamba Fid Q kama amejivunjia heshima kama inavyosemekana Diamond kasema?
Fid Q ni moja ya wasanii ambao wana heshima kubwa sana, ma legend pia. Lakini ni watu ambao wanaaminika kuwa na IQ kubwa sana, thinking capacity yao ni kubwa sana. So watu wanashangazwa na yeye swala la kumuunga mkono Steve Nyerere. Ni sahihi, wako sahihi. Ukiachana na hivyo vitu vyote tulivyovizungumza, Steve alikuwa mwenyekiti, wanasema rais wa Bongo Movie. Sasa nyakati yeye alipokuwa kiongozi wa Bongo Movie, jiulize ama tujiulize alifanyia nini Bongo Movie?
Steve Nyerere.
Tujiulize jambo rahisi tu. Alifanyia nini Bongo Movie? Zaidi na zaidi yeye baada ya kuingia Bongo Movie ndo alianza kuiteketeza Bongo Movie. Kwa hiyo wasanii wako sahihi wanachokilalamikia. Na mimi nawaunga mkono 100%. Sawa sawa. Steve wabaki tu ana hang hang hivyo hivyo. Make Bongo Movie hayupo tena. Huku tena kwenye Bongo Flava wamteme wamwache abaki tu ana hang hang. Ni mtu ambaye kama watu hawajamgundua, mjanja mjanja Mission Town.
Steve Nyerere.
Mjanja mjanja Mission Town ni mtu ambaye anachukua huku anafanya hivi anafanya hivi ili yeye aweze kuishi. Pale ataanza kuweka matabaka baina ya Bongo Flava, baadhi ya wasanii wa Bongo Flava na viongozi wa serikali. Lazima utaanza kusikia msuguano mkubwa sana. Lakini pia utaanza kusikia msuguano baina ya Bongo Flava wao kwa wao. Ataweka matabaka kwa sababu ni mtu ambaye usipo muunga mkono jambo lake, basi wewe haupo, ni mtu ambaye atakupinga milele. Sasa kiongozi hutaki kuwa hivyo. Haijalishi huyu raia anakupinga hakupingi, wewe kazi yako ni kupeleka maendeleo. Kazi yako uko pale kwa ajili ya kutumikia raia wote waliokuchagua na ambao hawajakuchagua. Kwa hiyo kwa Steve hadeserve. Sio usemaji tu. Hata kuwepo kwenye sehemu tu ya Ya reception, kwamba awepo tu hata ofisini anafagia fagia, hastahili. Wewe sio mwanamuziki. Nimesikia story story zinazungumza, oh, alikuwa mwanamuziki, alikuwa na dance dance. Kudance dance na kujaribu kuwa mwanamuziki sio kwamba wewe ni mwanamuziki. Na wanaofanya muziki sio wote ni wanamuziki. Wapo wengi tunawaona kabisa wanafanya muziki, unaona kabisa huyu kwa nini asingefanya shughuli zingine? Au mwingine unamuona kabisa anafanya bongo movie, analazimisha. Unamuona kabisa huyu hastahili kuwa kufanya movie, huyu anastahili kuwa mwalimu huko akafundishe. Kwa hiyo kujaribu watu wanaotetea kwamba kujaribu kwamba alishawahi ku dance dance huko zamani sio na kina nani, alishawahi kuimba sio na kina nani, sio reason ya yeye kuwaongoza Bongo Flava. Kuwa kiongozi ni kubeba dhamana kubwa sana ya watu.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.